Jumanne ya tarehe 20 mwezi wa 3 2018, kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako umesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa nasema Taifa Stars posho mlima na Boko Okwi waibipu Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema Karia atema cheche, TFF yalipa mabilioni TRA NSSF. Hilo ni gazeti la Uhuru Jumanne. Gazeti Zanzibar Leo linapambwa na habari kubwa inayosema mwamuzi ligi kuu apata kipigo, na habari nyingine nasema Simba rejea kujipanga na ligi, Bushiri abeba matumaini ya Njombe mji, na habari nyingine nasema chipukizi yashindwa kuyeyusha shaba. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema sitavumilia wezi TFF, asema rais wa TFF Wallace Karia. Na habari nyingine nasema APR hasira zote kwenye ligi, Azam bado kuziba pengo la Lulu. Na habari nyingine inasema Ngorongoro ya mkuna kocha. Habari kamili katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Habari Leo. Mtanzania asajiliwa ligi ya wavu Uganda. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema FIFA yafagia wapigaji dili TFF. Na habari nyingine katika gazeti nasema Waarabu waipa mbinu Simba mechi kimataifa. Na habari nyingine nasema Boko ulimwengu watemwa Stars. Gazeti Mtanzania leo tarehe 20 mwezi wa 3 2018 napambwa na habari kubwa inayosema Karia asema sipo tayari kukaa meza moja na mtu dhalimu. Na habari nyingine nasema Msuva tishio ligi ya mabingwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Snura Mushi awang'ata sikio mastaa Simba. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatafuta dawa kimataifa, kamati ya mashindano kukutana na benchi la ufundi kujadili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rais TFF acharuka, Luke Shaw kutimka Man United. Na gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inasema Stars yapaa bila Boko ulimwengu. Na habari nyingine nasema mwili wa mkufunzi Tasuba kuagwa kesho. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba yapania pointi 30 na rais wa TFF Karia asema wapiga dili marufuku TFF. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Dimba linapambwa na habari kubwa inasema kocha Simba aifuata Yanga Sports Club. Simba yawafanyia surprise wachezaji. Boko awaahidi wanachama ubingwa kuwafuta machozi ya Al Masry. Try Again atangaza mechi 10 VPL jasho na damu. Try Again atangaza mechi 10 VPL za jasho na damu. Township Rollers Township wamtaja aliyewavuruga Yanga. Na Karia asema sitamwacha mtu salama. Atoboa siri umafia uliofanywa na Jamal Malinzi TFF. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Bingwa Jumanne. Na habari nyingine nasema nahodha Liva agoma kumfananisha Salah na Super na Suarez. Nahodha Liverpool agoma kumfananisha Salah na Suarez. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Bado siku 85 kufikia kombe la dunia. Nisalia siku 85 tu tuweze kushuhudia kombe la dunia. Basi ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa unasema ni vita, Ronaldo amtangazia kiama Messi. Na habari nyingine nasema Kadi apagawa kisa mabao 100. Na habari nyingine nasema mtoto wa Weah aitwa Marekani. Ni mtoto wa Rais George Weah. Conte achekelea Morata kuzinduka. Na habari nyingine nasema Henderson agoma kuwafananisha Salah na Suarez. Ni gazeti Bingwa. Na gazeti jingine gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yatikisa na mbinu mpya, Lwandamina atoa onyo kwa Waarabu. Kama utani Msuva huyo ana sepa zake. Kama utani Msuva huyo ana peta zake. Na habari nyingine nasema ukipiga pesa tu TFF, Karia hakuachi.
Pogba atema sumu kikosini. Na habari nyingine nasema Mrundi Simba aisurprise Yanga. Ni gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele ikiwa imepambwa na habari kubwa hizo, na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema fagio Mourinho kupiga chini mastaa 10 Old Trafford. Naona hapa na Fellaini naye akiwemo. Basi na tetesi majuu za mastaa majuu, Barcelona yakaribia kumnasa David Alaba. Ni gazeti la Mwanaspoti ambalo ndio linahitimisha habari za michezo magazetini kwa siku ya leo Jumanne ya tarehe 20 mwezi wa 3 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana na tukutakie Jumanne njema.